Na asante studio. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga Revocatus Kuli amewasimamisha kazi afisa ugani wa kata ya Itunduma, mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji cha Itunduma kwa madai ya kushindwa kutekeleza majukumu yao katika kusimamia kilimo cha pamba. Mwanahabari wetu Pendo Salu ameandaa taarifa zaidi.
Hatua hii imefuatia mara baada ya mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri kufanya ziara wilayani humu ili kukagua mashamba ya pamba na kubaini uzembe mkubwa unaofanywa na viongozi hao, alipojionea maotea ya pamba ambayo yameota na kupaliliwa shambani kinyume cha sheria ya kilimo cha pamba inawataka wakulima kung'oa na kuchoma maotea kabla ya kupanda pamba nyingine na kutokuchanganya mazao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba mimi kama mwajili wake huyu leo natamka kwamba ninamsimamisha kazi mara moja. Mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa pia nawasimamisha kazi mara moja.
Hii haikuishia kwa viongozi tu. Mkuu wa mkoa akatoa maelekezo kwa wakulima ambao wamechanganya pamba na mazao mengine kuchukuliwa hatua.
Mkuu wa polisi wa wilaya, kamata watu wote ambao wamechanganya mazao, kwa maana ya pamba akaweka na mahindi humo ndani, kwa maana ya pamba akaweka na zao lingine, kamata.
Ifikapo jioni ya leo, nataka orodha iwe imefika kwa mtendaji wa kata kutoka kwa mtendaji wa kijiji ya wakulima wote waliolima wakiwa wamechanganya pamba na mazao mengine, hiyo moja. Lakini nyingine ya wakulima ambao wao hawakung'oa maotea.
Mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa iliyopewa jukumu la kuzalisha mbegu bora ya pamba, ambapo asilimia 94 ya pamba yote inayolimwa mkoani hapa hulimwa katika wilaya ya Igunga. Kutoka Igunga, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.